Ikiwa sasa ni msimu wa zao la parachichi mkoani Njombe, kampuni ya Agri Irrigation kutoka mkoani Arusha inayojihusisha na drip irrigation, yani kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, inakukaribisha wewe mkulima wa zao la parachichi kupata huduma ya kufungiwa mifumo bora ya umwagiliaji katika shamba lako kwa njia ya matone. Kampuni hii inakufungia mifumo ya maji kwa bei rahisi, lakini pia kampuni hii inajihusisha na utengenezaji wa greenhouse, mabwawa ya kuhifadhia maji na ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki na vifaa vya kuchakata asali. Kampuni hii inapatikana katika jengo la NSSF Kaloleni jijini Arusha katika floor namba 5. Ukitaka kupata huduma hii ya kufungiwa mifumo ya maji katika shamba lako la parachichi kwako wewe mkazi wa Njombe, piga simu namba 0758 26 11 11. Mkulima wa parachichi unakumbushwa, parachichi ni maji. Katika chama hicho cha ushirika cha Twitangage SACCOS, mpaka hivi sasa madeni yanayodaiwa kuwa ni mikopo chechefu yanafikia milioni 60, jambo ambalo wanachama wake akiwemo Erasto Mpete wanaona haikubariki, na hii leo kuamua kwa pamoja kuwa wadaiwa hao warejeshe mikopo hiyo kwa mujibu wa sheria, huku wakikubaliana kwamba kwa sasa utaanza utaratibu mpya wa kutaja majina ya wadaiwa sugu kwenye mikutano hiyo ili wajulikane.
Sasa zinafika milioni 60. Haya madeni tena yanaongezeka kutoka wapi? Sijaelewa vizuri hapo.
Na tukisema bodi watuite, tumeitwa mara kuitwa. Sijui kama kuna mkopaji ambaye hajaitwa. Kwa hiyo au mikopo chechefu ambaye hajaitwa, kama yupo ana bahati yake, lakini na uhakika huwa tunaitwa. Mimi mwenyewe nimeitwa mara nyingi. Sasa nataka bodi wafanyeje? Wahamie nyumbani kwetu ndio ionekane tunakumbushwa. Mimi nasema tumeitwa, ila nikulilia tu tutangazwe basi.
Watu wote wanaodaiwa, nafikiri leo tunarudia tu, na mimi ndio niliyepiga kelele sana mkutano siku ya mwaka 2019 siku ya 2018, nikisema kwa nini watu wanapokuwa wanakopa tunawaficha, wakati tunawapa pesa kunakuwa kuna uwazi. Hivi leo tu ni kama tunafanya marudio, lakini sasa tunapofikiri hawa watu kuwatangaza, tutangaze na dhamana zao, walidhaminia nini?
Sasa hoja yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba kwa kuwa wanaofanya vizuri tunawatangaza, basi na anayefanya vibaya lazima atangazwe. Hilo tumeshakubaliana nalo.
Baada ya maoni hayo ya wanachama, mwenyekiti akaridhia.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba sasa kumbe sisi kazi yetu itakuwa tutafanya kama kawaida, kwa sababu kwenye hii mikopo kuna changamoto nyingi. Tutamuita mkopaji kama alivyosema mwanachama, tuzungumze naye kuna changamoto gani, kama zinatekelezeka basi atatekeleza, lakini kama hazitekelezeki basi tutakuja na shauri lake kwenye mkutano. Mimi niwashukuru sana kwa uamuzi huu.
Marcus Ngole ni kaimu mwenyekiti wa chama hicho. Hapa anaeleza ikiwa utaratibu huo wa kutaja majina ya wadaiwa sugu katika mikutano yao utakuwa msaada katika kupunguza madeni chechefu.
Si msaada sana, lakini kwa sababu ni azimio ambalo limepita na mkutano mkuu, labda kwamba cha msingi ilikuwa ni kuona wewe uliokopa uone kwamba unalazimika kulipa fedha hizi, lakini sema kutajwa kama hulipi haina maana. Na ile kutaja kwamba labda wanatia nia kwamba kuonyesha kwamba ni kwa nini katajwa kwenye mimi ni na deni sugu.
Je, uwepo wa mikopo chechefu unaathiri vipi chama hicho? Na hapa makamu mwenyekiti anaeleza.
Inaathiri kwa maana ya moja, inatoa sifa mbaya ya kuto kurudisha mikopo. Pili, inapunguza ile ni kuwajibika kwa mkopaji.
Tangu kuanza kwake chama hicho cha ushirika kimefanikiwa kukopesha fedha kiasi cha shilingi bilioni 3.8, lakini mpaka hivi sasa madeni chechefu ni milioni 60 pekee. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.